Hivi kapteni, ile zawadi ya gari uliyompa shemeji yetu ile nisikia umeichukua ile.
Gari tena?
Gari ambayo umempa ile. Umeiuza.
Nimuuza chief.
Chief nani?
Kiumbe.
Kwa nini ulimpa shemeji afu tena ukaichukua umeiuza?
Alikuwa anamtia hasara kila siku. Kwa alipiga simu analia Magomeni, kalipibiza, kalipiga koti. Nilimchukulia ST new model nikamwambia kaa humo. Hii ukigonga 70,000 80 laki. Chap kwa gereji unaendesha.
Ah, Tunda hiyo umemtoa kwenye Discover mpaka kwenye ST.
Kwa sababu sio mtunzaji. Taa juu alisema hiyo shilingi ngapi?
Sifahamu.
Ah, taa mbili, taa moja kutoka mpaka milioni 1,400,000. Wewe kaa taa leo. Kesho chwa kachuna huko. Changa maskini kwa mimi. Ukitaka kuna sehemu zako za shughuli shughuli utachukua gari yako.
Ndio.
Ile trip zako za town trip. Mradi Chukua hii.
ufike. Na ameridhika.
Sasa mimi sinanunua.
Sasa mwingine anaona kama thamani yake labda imeshuka atoke kwenye Discover.
Kwangu mimi ana mbwembwe. Kwangu mimi mtu fulani ameolewa katika mazingira ya kidini. Hana hizo shughuli. Yeye gari ndogo akipata sawa, akipata kubwa sawa.
Ndio.
Lakini lile nilimpa kwa sababu nilikuwa najua naye kidogo aonekane katika watu. Lakini kila siku akienda town akirudi, anakwambia gari liko juu sana. Chini sioni, sasa chini uone kwa chini.
Yes.
Kwa hiyo sasa kama huwa anagonga gonga sababu kwa siku aligonga, yeye ndo aligonga. Aligonga gari gani lile? V8 sijui ya miaka 20 2023 sijui. Yule jamaa tu kutoka matendo yake milioni 6 kama 200,000.
Na aliposikia huyu ndo mke wa Tunda sema ndo hapa.
Ndo kabisa. Hapa ni fundi wangu.